Leo tumewaita katika mkutano huu kwa malengo yafuatayo. Kwanza, kuelezea hali ya upatikanaji wa maji safi na salama katika manispaa yetu ya Kigoma Ujiji, kuwa tumefikia 90% ikiwa ni 5% zilizobaki kufikia lengo la ilani ya Chama cha Mapinduzi ifikapo mwaka 2025. Tunatakiwa tufikishe usambazaji wa maji 95%. Tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake za kumtua mama ndoo kichwani, na hii ni kutokana na kukamilishwa kwa chanzo kipya cha maji cha Amani Beach kilichogharimu Tanzania shilingi bilioni 42 fedha za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chanzo kile kiko eneo la Bangwe na kinaitwa chanzo cha Amani Beach. Mbili, kuelezea hali halisi ya huduma ya maji hasa katika matumizi mbalimbali. Moja, matumizi ya majumbani. Mbili, matumizi ya mahotelini. Tatu, kwenye nyumba za ibada. Nne, viwandani na sehemu zingine. Katika ziara yangu niliyofanya kwenye maeneo ambayo nimeyataja, nimeweza kugundua matumizi mabaya ya maji hasa kwenye maeneo hayo ambayo yanawasababisha wananchi kulipia bili kubwa na hususan KUWASA sisi ambao tunahudumia wananchi na kupata malalamiko makubwa kwamba tunawabambikizia bili za maji. Kwa mfano, katika hoteli ya Mamboleo na baadhi ya maeneo mengine ya makazi ya watu na nyumba za ibada, wananchi wanatumia maji mengi katika shughuli ndogo ndogo kama kunawa mikono, kuosha vyombo, kinyume na matumizi yao ya ndani. Katika kila nyumba zetu kuna vifaa ambavyo tumevifunga. Vifaa vile baadhi ya wananchi hawajui matumizi yao. Mfano, kifaa hiki kila mwananchi anacho katika bomba lake, katika sinki lake. Kifaa hiki huwa tunakifunga kwa maana ya matumizi mawili. Tumizi la kwanza la hiki kifaa ni kwa ajili ya maintenance. Pindi bomba lako linapokuwa limevupa pale kwenye sinki, fundi anapokuja kurekebisha lazima afunge kifaa hiki ili aweze kurekebisha ile beep tape ya kunawia. Pili, matumizi ya kifaa hiki ni kucontrol pressure ya maji yanayoingia pale kwenye koki. Sasa utakuta baadhi ya wateja wetu hawajui matumizi ya kifaa hiki. Kifaa hiki kinapunguza, ukikifunga hivi kinapunguza ile kasi ya maji yanayopita pale kwenye valve na kupata ile kasi ya maji ndogo. Kwa hiyo katika ziara yangu nilipopita nilikuta katika mahoteli kifaa hiki kinatumika sivyo. Kimefunguliwa mpaka mwisho na maji yanatoka kwa kasi kubwa. Mtu anapokuwa ananawa maji mengi pale yanapotea. Kwa hiyo anatakiwa akiadjust akifunge ili basi maji yawe yanapita kidogo kidogo katika ile beep tape. Beep tape yenyewe kama hii hapa, akifungulia maji yanatoka kidogo kidogo, kwa hiyo anafanya matumizi yake. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu atapokuwa anafungulia maji yanatoka kidogo kidogo, itamrahisishia yeye kulipa bili kidogo, maana bili yake itakuwa ni kidogo, kwa sababu maji yatakuwa yanatiririka na anatumia kadiri anavyotumia, yani analipia kadiri anavyotumia. Lakini atakapoacha maji yanakuwa yanatiririka kwa pressure kubwa, ina maana yale maji mengi yanapotea na analipia bila yeye kuyatumia. Kwa hiyo ni wasihi wateja wetu hususan wa mkoa wetu wa Kigoma na Watanzania wote kwa ujumla kuweza kuwa na matumizi bora ya hivi vifaa ili kumrahisishia yeye kulipa bili kidogo na kwa kadiri anavyotumia maji. Nasema hivi kwa sababu mtu mwingine anaweza akasema, kwa nini nafundisha hivi, hioni kwamba labda itatupunguzia mapato? Hapana, sisi tunatoa huduma na wala tufanye biashara. Utakuta mimi nawasha pampu 9 kusukuma yale maji, wakati mwingine yale maji hayatumiki ipasavyo. Mteja moja moja atapokuwa na matumizi bora ya maji, itanirahisishia mimi kupunguza pampu za maji nitakazokuwa nasukuma. Badala ya kuwasha pampu 9 ninazowasha sasa hivi, nitawasha pampu 3 tu. Nikiwasha pampu 3, ina maana nitapunguza gharama zangu za uendeshaji, pia nitapunguza hata gharama za madawa ninayolipia kwa ajili ya kutibu yale maji. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, serikali itapunguza gharama za uendeshaji, pia hata wewe mwananchi Ambayo kimsingi wewe ndio mteja wetu, pia nawe utapunguza gharama za uendeshaji au gharama za ulipaji wa bili yako kwa kila mwezi.